Habari za asubuhi yeyote yule ambaye unaifuatilia Uni Online TV, lakini pia yeyote yule ambaye unatutizama kupitia YouTube ya Uni Online TV, lakini pia ambaye unafuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Twitter @UniOnlineTV. Kutuandikia ujumbe mfupi ni jambo la msingi sana kwa sababu tunajifunza mengi kutoka kwako yeyote yule ambaye anatufuatilia. Naitwa Chance TZA kwa majina na huu hapa ni uchambuzi wa vichwa vya magazeti leo Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020. Nikianza na gazeti la Mwananchi, kichwa ambacho kimekolezwa wino ni kitendawili CCM. Hii ni baada ya Sumaye kurejea CCM, Makamba na Kinana waibuka. Lakini pia Jaji Warioba, matamanio ya katiba mpya bado yapo nchini, na mwakilishi kuwasilisha hoja iliyoshtukiwa na Maalim Seif. Hiyo ni gazeti la Mwananchi. Lakini pia kwa juu kabisa habari za biashara, NBS yafafanua kupanda kwa bei ya nyanya na vitunguu. Hii habari unaipata ukurasa wa pili. Na ukigusia kabisa kichwa cha habari, wananchi moshi wa taharuki, taarifa za ndege za nzige kuingia nchini. Hii habari unaipata ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini ukija kwenye gazeti la Nipashe, kichwa ambacho kimekolezwa wino haswa ni Warioba kuibua tena katiba mpya. Hiyo ndio ilopewa wino mkubwa, umekolezwa kweli kweli. Lakini pia PP akabidhi hazina mali za bilioni 71 zilizotaifishwa. Na katika gazeti la Habari Leo, kichwa ambacho kimekolezwa wino juu kabisa kinasomekwa kama Kinana Makamba watinga Lumumba. Na habari ambayo pia ipo katika gazeti la Habari Leo ni kuhusiana na watu binafsi kuuza gesi vituoni mwakani. Hiyo ni gazeti la Habari Leo ambayo habari hiyo unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Lakini pia kwenye kichwa cha juu kabisa kwenye gazeti la Habari Leo inahusisha Mkapa JK kushiriki mazishi ya Moi. Hizo habari unazipata katika gazeti la Habari Leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Tukija kwenye gazeti la Mtanzania leo Jumanne, kichwa cha juu kabisa kinaandika DPP ataifisha mali za bilioni. Yapo madini, magari, nyumba pamoja na viwanja. Lakini pia gazeti la Mtanzania limeandika Jaji Warioba azungumzia mchakato wa katiba mpya. Lakini pia kwa juu kabisa yameandikwa maneno ambayo yanapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania ambalo limeandika nyama ya nguruwe yachangia ugonjwa wa kifafa, daktari azungumza. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari pia kuhusiana na pigo lingine zito kutua kwa mafisadi. Hii inapatikana katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lakini pia unaweza ukaipata habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia kichwa ambacho kimekolezwa pia katika ukurasa huu wa Uhuru kwenye peji ya juu kabisa ni Kinana Makamba waitikia wito wa kamati ya maadili CCM. Lakini pia Sumaye sasa hatua rasmi CCM auponda upinzani. Hilo ni gazeti la Uhuru linaandika kabisa kwenye ukurasa wake wa juu kabisa. Lakini pia katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika kabisa kwa ukurasa wa juu kabisa, umeandika Kinana Makamba wakubali yaishe, wajisalimisha kwa kamati ya Mangula, watuliza upepo wa kisulisuli ndani ya CCM. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Lakini pia kwa juu kabisa limeandika minyoo ajali chanzo cha ugonjwa wa kifafa. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Sumaye arejea tena nyumbani CCM. Kaisome vizuri kabisa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Tukiendelea na magazeti mengine tugusie kwenye habari za michezo. Kwenye gazeti la Tanzania Daima limeandika Simba Moro Yanga da. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Lakini pia tukija kwenye gazeti la Tanzania leo Jumanne tarehe 11 mwaka 2020 alimeandika kwamba Bale apewa majukumu mazito Madrid. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mtanzania. Tukigeuka kabisa kwenye magazeti ya michezo, nikianza na gazeti la Mwanaspoti limeandika Noma, serikali ya ibana TFF posho kwa waamuzi. Habari hiyo unaikuta katika gazeti la Mwanaspoti. Kwa juu kabisa imeandikwa Eymael kaamua afunguka mazito ya Nchimbi. Habari hiyo unaweza ukaikuta kabisa kwenye ukurasa wa juu wa peji ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia leo Jumanne Yanga Mbeya City Taifa, lakini pia Simba Sports Club na Mtibwa Sugar Morogoro. Nini kitatokea? Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti ambalo limeandika hivyo. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Klopp kumleta Coutinho anamrudisha nyumbani, ni vita ya vijana na Savio RBA. Habari zote hizo unazikuta katika ukurasa wa juu kabisa kwenye gazeti la Mwanaspoti zimeandikwa. Kwa hiyo ukilichukua gazeti lako la Mwanaspoti habari kama hizo unaweza ukazikuta humo. Lakini pia katika gazeti la Uwazi limeandika kwamba Kamanda Muslim asisitiza urafiki wa polisi bodaboda. Hilo ni gazeti la Uwazi limeandikwa hivyo. Lakini pia Stara kilimo kinalipa kuliko muziki, ameandika hivyo kwenye gazeti la Uwazi. Kwa ukijipatia gazeti lako la Uwazi unaweza ukaikuta habari hiyo kwa juu kabisa, imekolezwa kabisa kwa wino mwekundu. Ukisoma gazeti la Uwazi unaweza ukajifunza mengi kutokana na kilimo kuweza kulipa kuliko muziki, ameyasema hayo Stara. Lakini pia gazeti la Uwazi limeandika bodaboda rafiki wa wananchi, adui wa serikali. Limeandika gazeti la Uwazi kwa juu kabisa, utakutana na habari kama hiyo. By the way, hayo ni magazeti ya leo ambayo tulikuwa tunachambua kabisa kupitia hapa Unioline TV. Kwa majina yangu naitwa Chance TZA. Jambo la msingi ni kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube at Unioline TV, lakini pia kufuata kurasa zetu za kijamii kwenye Instagram at Unioline TV. Ukituandikia kule ujumbe mfupi tunaweza kujua mengi kutoka kwako. Wewe ndio chaguo letu namba moja. Hii hapa ni Unioline TV, habari za asubuhi.